Now, guys, we are not here trying. Like, I think there's people who are misunderstanding my wife and Danka. Danka is not here to fight her mom. Hiyo story ya mamake iliisha, iliisha kitambo.
No.
Danka is a happy man right now. Ako na maisha yake, anaishi venye anataka, anafanya vitu venye anafanya. Girosh is a married lady, ako na maisha yake, anaishi. We are not here to fight anybody because fighting anyone will not get us anywhere. We are not here to fight anybody or to expose anybody or anyone.
Mhm.
Boscan, watu wanasema eti dadangu alinidanganya, niko 100% ako Tanzania.
I don't know. Kwa sababu Emily ni mtu wa pili kupanda hapa juu na kusema kwamba
Pengine tu jaribu kutafuta watu wenye wako karibu na yeye, pengine wanaweza kuambia mbona achukui simu. Unajua kama unajua watu wenye wako karibu na yeye wanaweza chukua simu.
Ama Auntie Phil apige simu hiyo Tanzania confirm.
Kwa sababu angekuwa amepanda mtu mmoja tungesema labda huyu anatunga tu maneno.
Jason, how you doing, my brother?
Ni watu wawili tofauti ambao wanasema yuko Isili kwenye anauza matunda, mara amechanganyikiwa, mara
Lakini I'm very sure Viro pia anaweza piga huko Tanzania, apigie mama mdogo, mama mdogo apigie marafiki wa unajua kama mmekuwa mmesaidia mtu lazima kuna hizo connections. Jue naweza pigia huyu na huyu kumpata huko. Mm. So apigie hivyo, unajua hiyo inamaliza shida. Akikuja hapa tuambie ako sawa, tutafurahia wote. That will be a good day for all of us. That will be a good day in office. We will be like, yeah, she's okay, she's well taken care of. Tutafurahia.
Ndio tukuwe tunaongea na yeye pia sisi tunajua anaendelea aje.
Hiyo story inaisha tu hivyo, imagine. Ama apigie bwanake, si amesema kuna bwanake, si I'm very sure Viro kuna simu namba ya bwanake, ampigie basi.
Tanui box.
Ampigie tu simu guys. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Oh, umepandisha Sandi mwenye alikuwa inaonyeshana manyonyo huko asubuhi kwa Big Daddy. Ameonyeshana matiti, amemaliza sasa anatuletea yenye kila mtu ashaona.
Amenye
Mi kuna kitu nataka kusema Boscan eh?
Okay.
Mi na Captain Samira tuelewani. But Samira alikuwa hapo chini, mi ndio nimempandisha.
Okay.
Nilikuwa nasikiza hiyo story yako ile ulikuwa unatoa. Umenielewa? So I don't know why akuja aseme ati watu wanamharibia nini kiki jina sijui nini. Boscan ametagiwa akatoa story na hao watu hata walikuwa hata wajui. Mimi nimempandisha Captain Samir, nitamtetea kwa hiyo tu,
Mm.
yeah.
That's true. By the way, hii kitu Samiri alikuwa hajui na Gilo alikuwa hajui chochote, wote hawajui.
Sema ukweli,
Ukienda ukiandika user Lucy Makena TikTok utakuta wametagi wakina Mwiti, wametagi watu wengi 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 sana. But kinachonishangaza hapa ni kauli mbili za watu wawili waliopanda. Emmanuel ndo mtu wa kwanza kupanda hapa juu na kutuambia kwamba huyu mtu mnamzungumzia, mimi nimemwacha Isili kwenye anauza matunda, lakini kama akili yake haiko sawa, tukasema labda ni
Mimi nikuambia hivi mimi boss huyu ananyonga, huyu ananyonga. Sandi anafanya nini?
No focus.
Mimi wacha nikwambie Boscan.
Focus.
Boscan, mimi I swear to God na sidanganyi mbele ya Mungu. Ulizia bibi yangu hapo, namuulizianga kila siku, mimi namwambianga I think kwa sababu stories zenye amenipea juu ya Makena, namwambia mimi Makena is my best sister in law. Namwambianga stu ananiambia eti oh, Makena sometimes anakuanga too much, anaweza kuja hapa afanye hivi na hivi. Namwambia mtafute tu niongee na yeye. I've been begging her since we met for the last 8 months. Nimekuwa nikimwambia like, can I talk to Makena? Tafuta Makena, tafuta, tunamtafuta. Sasa wakati tuliacha kutafuta Makena ni wakati Vilo alikuja akasema, wakati hiyo siku yenye my wife alikuwa amemention, Vilo akakuja akamwambia, "Don't mention my sister again because mimi sister yangu nimemwekea biashara, ako sawa, anafanya mambo yake huko Tanzania, hahitaji mahusiano yenu, msimlete TikTok." Oh, nikamwambia kama amesema amemwekea biashara ako sawa, then let's move on. Don't talk about her, pengine atakutafuta. So hiyo ndio story ilishia huko.
Mm.
Kwa sababu alisema ako sawa.
Unasema ukweli, ako Tanzania. Kwa nini usimpatie Boscan hiyo namba? Hatampa Gilo or Captain Samir. Boscan atampigia mwenyewe, atamtafuta.
Mimi sina shida ya kupeana namba ya dadangu, na nimesema before aende Tanzania nilimwekea biashara Meru, sawa, akamaliza ile biashara.
Tumalize hiyo story. Okay, basi mpatie Boscan.
Mwaka gani?
A- 2023, 2024.
Yeah.
Akaimaliza ile biashara, akamfuata mchumba wake Nairobi. Kufika Nairobi, nikawaekea tena biashara nyingine ya kinyozi.
Latifa ni mtoto.
Pandisha, pandisha Latifa. Latifa wanasema ako na chai.
Nikawekea biashara ya kinyozi. Wakanipigia simu wakiwa Tanzania, wakaniambia kwamba wameamua waende Tanzania kukaa na mama.
Toa hiyo board, Boscan.
Mtafute Latifa huko chini.
Kwa hiyo singemwambia dadangu kwamba unajua hata mtu wa familia ukimwekea biashara amalize, it doesn't mean utamwachilia tena anakuja kuomba na ana shida unamwangalia, right? Kwa hivyo walivyoenda Tanzania bado nimeishi kuwasaidia, na jana juzi nimeongea nao na hayuko sawa, lakini namba ya kwake.
Nafikiria Makena Tanzania yuko peke yake.
Ah, wewe. My young brother. Please, wewe don't talk, don't talk,
Najua nikiongea na Filo aliniambia aje Boscan.
Moderator, nitafutieni huyo anaitwa Latifa mumvurute tafadhali. Mi simuoni kwa guest, watu ni wengi.
don't talk back to your uncle.
Nikiongea na Filo Boscan aliniambia Makena ako sawa, lakini yeye amechoka na yeye. Na beba alikuwa kwa simu akaniuliza, ah, nimesikia mkiongelelea Makena, nasema nini?
Oh, amechoka na yeye. Sasa kama amechoka na yeye, sasa ape watu wengine kama anyway.
Ng'ang'ana na yeye. Lakini nimesikia kuna kitu yenye nimesikia hata mimi sikuwa najua Boscan. Niulizia ama itakuwa ni vibaya. Nimesikia kuwa Danga kuna mtoto. Hebu fuatilia.
Hapo ndo hapo hapo Filo ametueleza, ametuambia huyo ambaye mnamzungumzia pia sana mtoto mdogo huko
Hebu fuatilia kidogo tu lakini
Pia inatumika kwa sasa.
amemwacha.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ako kwenye simu.
Thank you for choosing Telkom. The subscriber you're calling is on another call.
Danga, hebu tuambie kwa sababu hata mimi
Boscan,
ah, babe, nyamaza.
nilisikia hivyo.
Hii story si yako.
Boscan.
Wacha Boscan afuatilie hiyo story.
Ndio Filo, ndio.
Sasa
Yes.
Ndio.
mimi anything nimesema hapa kuhusu Danka, kuhusu nani, isipokuwa tu Makena, watu watafuatilia, watu waende wakafanye research yao. Mimi sikuwa naingilia vita ya Gilo, vita ya Kiki, vita ya nani na nani.
Lakini hakuna vita hapo, ndio unakosea dadangu.
Haujaingilia vita, haujaingilia
Hapo ndio
Mimi
vita.
unakosea.
siingilii vita ya mtu yoyote, unanisikia?
Hakuna vita hapa. Vita iliisha kitambo. Vita iliisha kitambo.
Mimi Boscan nilimpigia Gilo, nilimpigia Kiki na nikamwambia kwamba wasameane.
Yeah.
Kwa hiyo nilitoka hapo. Mimi sirudi nyuma. Kama wameamua kupigana vita wenyewe na kuleta siri sijui nini, mambo mengi mambo mengi, hiyo hainihusu.
Mimi nataka nijue mjukuu wa Kiki ako wapi, niende kumchukua ndio tumuulize.
Huyu mtoto ambaye ameachwa na huyu Danka, kumbe pia ameacha mtoto.
Na inaweza kuwa tabia za baba mamake zimemwingilia.
Niambiwe ni nani, niambiwe ni nani niendee.
Hebu nipe namba ya kwako Boscan nikutumie. Hata Gilo nampa namba ya Makena, umpigie simu.
Ah,
Kwa sababu hii inaweza kuwa ni
andika
Nione hapa.
Boscan.
zero,
Boscan.
Hebu niambie namba ya kwako Boscan.
ngoja nipokee hiyo kitu. Ni nampa ile nani, andika 011 2345
2 3 4 5
096.
0 96 iko kwenye WhatsApp eh?
We ukinitumia nitajua.
Aya, sawa. Kwa hiyo mimi siingilii vita ya madada zangu wote, wote ni madada zangu, sawa.
Hakuna vita huku.
Na kwa hiyo si side na mtu yeyote, na hakuna mtu ambaye mimi naogopa mimi.
Guys, hakuna vita, hakuna vita huku.
Okay, Filo, ngoja tuongee hapo. Nasema hivi, haujaingilia vita yoyote ambayo inaendelea
Lakini umetuletea umetuintroduce kwa mjukuu mwenye hatukuwa tunajua tuko na mjukuu.
Kwa hiyo mimi nikisema nimekuja kutetea Makena au watu wengine wa familia, it's because they are all my blood sisters.
wauane. Yeah.
Gilo na Kiki niliongea nao wakakataa kunisikiza. Kwa hiyo nikiongelea mambo ya Makena, I have every right 100% ya kuongelelea kuhusu my sister. Na akija
Sasa huyu
Sasa atupee mambo na mjukuu.
hapa TikTok nitakuwa hapa kama atakuja kusema kwamba anateseka.
Sabini, tulia, Sabini tulia.
Unanisikia Boscan?
Mimi nakusikia.
Na yule ambaye atasikia kwamba amekwazika, mimi siwezi nikasaidi na mtu yeyote.
Haujakwaza mtu.
Mimi sijalelewa hivyo, mamangu hakunilea hivyo.
Na hawa kugongana wakiwa wawili, hiyo ni shauri yao.
Lakini Kiki no,
Mimi sina shida na
Babe,
ni shauri yetu.
mimi nisiulizwe na mambo yoyote ya Kiki, nisiulizwe mambo yoyote ya Gilo.
nyamaza, babe, nyamaza.
Nilisema kama Gilo naongea naye sawa, ni dadangu na sijawahi mwachanisha. Aseme hapa kama nishaimwachanisha.
Hujawahi.
Sijai mwachanisha Kiki pia, na siwezi nikamwachanisha Makena. Na yeye Gilo kusema eti nilisema nimechoka na Makena ni kwa, saa zingine I was venting.
Punguza mdomo, captain.
I was venting because
Takataka ya mlisho. Mimi si mtu wa kuandikia hivyo.
Iza,
Hey, mmenipata hapa mnakuja kuniandikia nipunguze mdomo. Ambia mamako
Nani?
I was venting Boscan.
apunguze kuma. Idiot.
Wewe nitakublock.
I was venting.
Wacha watu kwa guest waache kwa amani. Nitakublock wewe.
I was venting. I was venting to my younger sister. I didn't say it in a negative way because I have been I have been there for her and I'll still be there for her.
I do understand. I thought Philly, Philly, umeenda mbali, don't worry. Sikia nikwambie Philly, you don't have even, you don't, wait, wait, you don't have it even to explain yourself.
No, I'm not explaining to anybody, but
Haujakosea. Okay. Haujakosea mtu totally, usikiuka ukijua hujakosea mtu na hujapigana vita na mtu, umekuja kuongea kuhusu sister yako ambayo ni huyu Lucy, na hiyo inatosha. But hapo hapo pia umetuambia kwamba huyu Duncan ambaye tunamzungumzia pia naye pia ameacha mtoto, kwa hiyo tuna mjukuu ambaye ametupwa huko na hataki kumwangalizia.
aya, hiyo sasa watashughulika. Mimi nimesema siingilii
Tuambie tujue mtoto ako wapi, tushughulike tena.
kitu chochote.
Tuambie hapa.
Kama anataka kusaidiwa, acha asaidiwe.
Duncan, mtoto pia umeoji umetupa mtoto.
Tuambie tujue mtoto ako wapi.
Si alisema
Umetupa mtoto.
Wacha niketi Boscan.
si alisema